Maombi yako yote yatajibiwa. Tumia elementi nne za ulimwengu, elementi nne katika universe, elementi nne zilizoko ndani ya mwili wako. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika dini yako yoyote. Katika channel hii hatubagui dini ya mtu, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Muhindi, uwe Mbudha, wote kikubwa usivunje sheria ya nguvu za ulimwengu, usivunje sheria ya nguvu za asili, usidharau vitu vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Katika dunia hii ni vitu vidogo vidogo sana vimeumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini Mungu aliviumba makusudi ili vitusaidie. Kila unachokiona duniani kina faida zake na madhara yake. Kikubwa usizidishe, yani usizidishe, yani ukitumia ni kama chakula. Ukila sana kupita kiasi kina madhara, utavimbewa. Ama unaweza ukapata tatizo lolote. Unaona? Sasa leo nilipigiwa simu na mtu kwamba yeye kila anachofanya hafanikiwi. Nikamuuliza, unaishi vizuri na familia yako? Maana baraka ya kwanza inaanzia nyumbani, kwa mke wako, kwa mme wako, kwa watoto wako. Haudaiwi na watu, sio umedhulumu watu? Akasema hamna. Haujawahi kutoa mimba, labda kama ni mwanamke? Akasema hamna. Haujawahi kutelekeza watoto kama ni mwanaume? Akasema hapana. Sasa nikamwambia tumia elementi nne za dunia ambazo Mwenyezi Mungu aliziumba, bila na binadamu anatumia elementi hizo nne, na bila elementi hizo nne binadamu hawezi kuishi, ni lazima atakufa. Sasa napozungumzia elementi nne, mpendwa mtazamaji, namaanisha ni vitu vinne ambavyo ni vya muhimu sana. Bila hivyo hakuna kiumbe hai chochote kitaishi. Kwa wale wa Kristo, nenda katika Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Katika Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Element ya kwanza ni maji, mpendwa mtazamaji. Mungu alivyoanza kuumba dunia, kitu cha kwanza alianza na maji. Maji yalikuwepo, lakini kabla Mungu hajaumba kitu chochote duniani, roho yake ilitulia juu ya maji. Unatumiaje maji? Mwili wako 75% ni maji. Hata unapoenda hospitali ukapewa vidonge, lazima utakunywa, utameza na maji. Utapikia chakula maji. Utaoga maji. Utakunywa maji. Usiponywa maji utayaoga. Yaani utake usitake utatumia maji. Kwa hiyo element ya kwanza ya dunia ambayo Mwenyezi Mungu aliumba ni maji. Utatumiaje maji? Jifunze sana kuamka saa 6 usiku. Nilifundisha katika video moja kwamba mafanikio makubwa yanapatikana gizani. Roho ya Mungu ikatulia juu ya maji, nayo dunia ilikuwa ukiwa tena utupu. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Ukiona maisha yako ni giza, ni ukiwa, umetengwa, ni kila kitu. Namba moja, anza na element ya maji. Oga maji. Maji ninayozungumzia hapa sio ya bombani, nazungumzia maji ya asili. Maji ya mvua, maji ya kisima, maji ya bahari, maji ya chemchemi, maji ya asili. Lakini namba moja ni maji ya mvua. Tumia maji ya mvua kuoga mara kwa mara. Maji ya mvua mimi yamenitendea miujiza mingi sana. Mpendwa mtazamaji, halafu utaamka saa 6 usiku, chukua maji ya asili kiasi cha bakuli moja. Unaweza ukaweka kwenye kibakuli chochote, hata cha kunawia mikono, weka mle maji kama lita 2 au 1. Andika mahitaji yako kwenye karatasi nyeupe. Karatasi nyeupe isiyokuwa na mstari kama hii. Kata pepa kidogo, andika, andika, andika. Weka ndani ya yale maji. Utasema ninaumba maisha yangu kuanzia leo kwa nguvu ya maji ambayo Mwenyezi Mungu ndio aliyatamkia, na mimi nimeumbwa kwa mfano ya Mungu, natamkia maji haya maisha yangu yakapata kupata uhai. Weka mikono yako juu ya yale maji, Utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Weka mikono ndani ya maji yale, loweka, loweka, loweka mikono, anza kutamka kwa nguvu ya maji. Ninaloweka jina langu humu. Wakati huo umeandika ile karatasi na mahitaji yako umeweka ndani ya maji. Naloweka jina langu humu. Kila mikosi, kila balaa inayonifukuta ife na ishe kuanzia leo. Ninatamka nuru na iwe nuru juu ya maisha yangu. Na yale maji kumbuka kuyachanganya na chumvi ya mawe. Huna chumvi ya mawe, weka mkojo wako. Chumvi ya mawe kiasi cha kijiko kidogo cha chai, koroga. Chumvi ya mawe ina nguvu sana. Kwa hiyo tamkia baraka. Utafanya hilo zoezi kila siku kwa muda wa siku 7. Maji yanayobaki yaache pale pale, asubuhi yaoge. Kumbuka hiyo ilikuwa saa 6 usiku. Asubuhi yaoge, na siku ya pili na siku ya tatu na siku ya 7.
Fanya hivyo angalau kwa wiki 6 mara kwa mara. Element ya pili ambayo utatumia, element ya pili nimeandika, sijui nimeandika hapa, ile nazijua kichwani. Udongo, ardhi iliyokuumba. Unatumiaje ardhi? Unatumiaje ardhi? Takasa ardhi yako. Unaweza ukachukua mchanga kidogo, unaona maisha yako yamefunga kabisa. Nenda kwenye maduka ya matajiri, au kwenye supermarket au nini, chota mchanga kidogo pale, weka kwenye yale maji usiku saa 6 kama nilivyokuelekeza. Yaombee yale maji kwa nguvu za matajiri wanaoingia katika eneo hili, na mimi ninaoga utajiri huu. Asubuhi jimwagie yale maji, oga maji ya kawaida afu jimwagie, acha yale maji yakaukie. Wakati mwingine unaiamrisha ardhi unapoishi itakase kwa chumvi, nimeshafundisha. Element ya tatu ni moto. Moto. Kwanza nirudi kwenye udongo. Mwili wako umeumbwa kwa udongo, hata ukifa utafukiwa udongoni. Kila kitu unachokula ili uweze kukua hapa duniani kinatoka katika ardhi, katika udongo. Chakula, mahindi, kila kitu, ngano vinalimwa katika ardhi. Kwa ardhi na kumbukumbu yako. Kwa hiyo jifunze kufanya hiyo element yako, ambaye kwenye maduka ya matajiri, zoa uchafu kidogo, hasa mchanga mchanga, njoo leo kwenye maji yako ya mvua ya asili, oga siku ya pili. Siku ya tatu, ana hizi element utazianza zote kwa mara moja. Halafu element ya tatu ni moto. Unatumiaje moto? Unapoanza usiku saa 6 ama alfajiri kabla hujaongea na mtu, washa mshumaa yako, element ya moto. Mshumaa ni moto. Unakuwa na mshumaa mweupe kama huu. Tamka mahitaji yako, tamka, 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 tamka. Washa hata mishumaa 7, tamka. Element ya moto. Kumbuka mwili wako pia una moto. Una umeme ndani yako, moyo wako unapopampu, moyo unasukumwa na umeme, kuna umeme, kuna kiberiti cha umeme kwenye moyo wako. Kwa tumia element ya moto. Mungu hutumia moto. Mungu aliichoma Sodoma na Gomora kwa moto. Wakati mwingine Mungu huadhibu kwa moto. Element ya tatu. Element ya nne ni hewa. Hewa, upepo. Hizi element nne ndio zinamfanya binadamu aishi. Kwa hiyo tumia element zote nne kufanya maisha yako. Upepo unautumiaje? Tamka. Unapotamka maneno hewa inatoka. Puliza ile karatasi. Tamka. Pumua. Sema ninatamka kwa nguvu za ulimwengu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, maisha yangu yafunguke. Fanya hili zoezi kwa wiki 6. Wiki ya tatu, kumradhi, wiki ya tatu utaanza kuona matokeo pole pole, pole pole, pole pole. Wasipendi video ende zaidi ya dakika 10. Watu wa TikTok, utacomment kwenye akaunti yangu ya YouTube. Ninaitwa Tabibu Lois. Ninashindwa kujigawa kujibu message huku na huku. Kwa hiyo YouTube, watu wa TikTok nimemute. Njoo akaunti yangu ya YouTube Tabibu Lois. Wewe andika tu Tabibu Lois, utaniona. Profile yangu TikTok ina namba zangu za simu. Ina namba za simu. Kwa swali lolote uliza pale. Ushauri wowote utalipia 20,000. Ukitaka kujua zaidi vitu vingi njoo akaunti yangu ya YouTube. Kule ndo nimeelezea, nimefunga vitu vingi sana. Kuna video zaidi ya 400 ambazo zina majibu yako yote. Profile yangu pale kwenye TikTok kuna namba yangu ya simu kwa swali lolote. Kwa magonjwa sugu yoyote, hayo ni mpaka nikutumie dawa ama nikufundishe jinsi ya kujitibu. Huwa tuna magrupu ya WhatsApp, sasa hivi nimeshaanza kujifunza, tumekaribia katikati. Lakini pia hata kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 nitaanza kufundisha jinsi ya kutibu magonjwa sugu. Nitaanza kufundisha jinsi ya kutibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu magonjwa sugu, vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Dalili zake ni tumbo kuuma kama linawaka moto, chemba moyo, kiungulia, tumbo kujaa gesi. Dozi ni wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7, utapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya zinaa sugu, dozi ya wiki 1 tu, siku 10. UTI sugu, kansa hatua ya kwanza, dozi ya wiki 6. PID sugu. Tunazo dawa za uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee, wai kabla tezi ya prostate haijavimba na kuziba mkojo. Tunazo dawa za kushusha pressure, kushusha sukari, dozi ya mwezi mmoja inakaa normal, inakaa kawaida. Kikubwa uwe na uwezo wa kula chakula. Kama pressure tayari imeshakupiga stroke, imeshaleta kiharusi, imeshapanua moyo, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana. Matoto ya jicho, pressure ya macho, wahi kabla hujapofuka. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, dozi ya wiki 2 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, dozi ya wiki 1 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa, tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asthma, pneumonia, kikohozi sugu, mafua sugu, dozi ya wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya Au kama upendi kuwa mnene, kwa hiyo upendi kuwa mnene, dawa inapunguza uzito wa kilo 5 kila baada ya siku 10. Na tunakupa dawa ya kukata hamu ya chakula. Tuna dawa nzuri sana kwa ajili ya kukata hamu ya chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunatibu magonjwa sugu mbalimbali. Mpendwa mtazamaji, siwezi kuyataja yote. Kama utakuwa na swali, njoo kwenye profile pale kwenye picha yangu kwenye bio utaona namba yangu ya simu ya WhatsApp. Na unapotuma message tuma moja tu, usinitumie mambo vipi ile kidogo, wakati mwingine wasijibu. Andika message moja, niandikie tatizo lako. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkali, upendwe na kila mtu. Ukifika watu mahali watu watetemeke wakupende. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara na wateja. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, limbwata hilo, dozi ya wiki 2. Kama alikuwa ameondoka ndani ya mwezi mmoja atarudi. Lakini pia wakati mwingine kitu ambacho nimekuja kugundua, wakati mwingine wanawake wanaondoka kwa kunyimwa hela. Kunyimwa hela. Wanawake pia wao wanapenda kupewa fedha. Unajua pesa sabuni ya roho, mpendwa mtazamaji. Na humpi hela basi mfungulie miradi. Tunazo dawa za matatizo sugu mbalimbali, ushauri utalipia shilingi 20,000. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Mungu akubariki sana. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.